Sikilizia, tunapigiana simu, tunaulizana vipi, nini kinaendelea.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Finally tupo katika siku ambayo kila mtu moyo wake umekunjuka.
Mm.
Niwe mkweli Tommy, kila mtu moyo wake umekunjuka, na hata ukitazama watu waliokuzunguka ni takriban kiwanda chote kipo hapa kwa ajili ya kusapoti hiki ambacho umekifanya leo.
Yeah. Kabisa, nashukuru sana. Yeah. Kabisa kabisa.
Nataka nijue kutoka kwako, tagi kama hii, kila mtu yupo hapa, wewe unakuwa unaisikiaje?
Mm. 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 Mimi kwangu naisikia ni kitu kama cha furaha sana kutokana na kila alokuwepo hapa anajua Tommy Flavour ametoka wapi, bro mwenyewe bro unajua Tommy Flavour ametoka wapi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni watu ambao naweza kusema ni kama familia yangu, inajua wapi na nimetoka na wapi na inataka kuniona nafika.
Sawa.
Kwa hiyo kwangu ni jambo la furaha na I hope majambo kama haya nije kuyafanya zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama ni album basi hii ndio hiyo albamu ya kwanza, lakini ziwepo zingine nyingi zaidi. Kama ni mashabiki basi waongezeke zaidi, familia izidi kuwa kubwa. Kwa hiyo binafsi sijui nieleze vipi, lakini ni furaha fulani ambayo kingine imenifanya nijisikie kama niko huru zaidi, kwa sababu muda mwingi nimekuwa nipo kama ni kama nipo kwenye kifungo ambacho niliwaahidi kitu mashabiki zangu na sijafanya.
Nice.
So binafsi nilikuwa nahisi kama nina deni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi najihisi niko huru na niko tayari kuendelea na procedure ya vitu vingine vikubwa zaidi kwa ajili ya mashabiki zangu.
Wenyewe wanasema mtoto wa kwanza bana ndo ambaye lile tumbo lake mama ulikumbuka.
Yeah. Yeah.
Yaani umwambii kitu mzazi ni mtoto wa kwanza. Wewe umeizaa album kwa sababu umeitengeneza, umeibuni, umefanya kila kitu kimekuwa.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. For sure.
Nataka nijue wakati unaanza kuiandaa hii product ambayo tayari tuko nayo sokoni sasa hivi, Tommy alikuwa akimweka kwenye position gani shabiki yake?
Yeah. Yeah. Kusema ukweli, project nyingi siwezi kusema kwamba niliziandika katika story fulani au nini, no. Nisiwe muongo, nyingi sana nilitengeneza kwa vibe, na mimi huwaga naamini katika nyimbo nyingi sana hata za nyingine za wasanii nilizokuwa nikiandika, nilikuwa natumia muda mfupi tu studio, na yani ilikuwa ni vibe kwa sababu nahisi ni kama zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuandika. Kwa hiyo ni project ambazo nilikuwa nazo muda mrefu, zipo tayari. Nilikuwa naamini ni ngoma kali na zina utofauti, ndio maana muda umepita, lakini bado zinaonekana ni fresh kwenye masikio ya watu, au ni track ambazo si watu ambazo washazoea kuzisikiliza au zipo kwenye root sana ya kwenye market, unajua. Kwa hiyo binafsi mimi ninachoangalia ni ubora wa kazi, ubora wa kitu kizuri.
Ndio.
Nikifanya kitu kizuri basi ni rahisi shabiki kumconvince kupenda anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa bakora yangu. Yeah.
Tunaposema Tommy Flavour, naamini Watanzania wote hasa mashabiki zako wanajua kabisa tunazungumzia Flavour.
Yeah. Yeah.
Na Heir to the Throne ni album ambayo naamini kuna Flavour nyingi sana, lakini kwa uchunguzi chunguzi tu inaonekana wana hip hop wako wawili mule ndani.
Throne. Yeah. Yeah. Yeah.
Of all hip hops wa Tanzania yuko Mwana FA, lakini yuko Rapcha.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Kwa nini umewaona wao?
Yeah. Nimeona kwanza tukija kwenye Mwana FA ni msanii ambaye wakati najitafuta ni msanii ambaye naweza kusema ni msanii ambaye nilikuwa nakutana naye nyakati nyingi tofauti, na nikiwa na Omi, nikiwa na brother Ali nini. Kwa hiyo ni brother, lakini unajua ni kama sasa hivi hata Fid Q unavyomuona au unavyoona msanii mwingine yote mkubwa, nakuwa na ile hamu ya kutaka kufanya naye kitu, lakini kinachokuwa kina miss labda ni muda sahihi. Kwa hiyo Mwana FA hakuna msanii ambaye atakufanya kazi na Mwana FA. Na sasa hivi ukizingatia cheo chake ndo kabisa kumpata inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo binafsi naona ni kama bahati imekuwa. Kwa hiyo kila kitu naona kila kitu kina maana yake. Ilikuwa ni project muda nimefanya naye, lakini sasa hivi imeweza kunipa thamani zaidi. Umeona? Kwa hiyo kusema nje ya wana hip hop wote nilikuwa na Khaligraph, nilifanya naye kazi, na kuna project zingine ambazo nilizitoa kwenye album.
Okay. Okay.
Umeona? Kutokana na unajua muda mwingine management yangu inajua kuna miziki mingine ananiambia ni ngoma kali lakini iko mbele ya muda.
Okay.
Umeelewa? Yaani iko mbele ya muda huo unachokifanya. Yaani muziki huu hata bongo wenyewe bado haujafikia ile kukamata. Kwa hiyo binafsi nimekuwa nikifanya miziki mingi ya hivyo wakati naanza kujitafuta tafuta, wakati naanza kutengeneza album.
Okay.
Kwa hiyo kuna project nyingi nimefanya muda mrefu, lakini mtu ananiambia hii ni project ya mbele, haitakiwi kutoka sasa hivi kwa sababu global, labda global wise ni muziki ambao unajulikana, lakini kitanzania ni muziki ambao bado unapiga hatua kuja kufahamika.
Unajua Sumu imetoka juzi.
Bado kuna Rapcha hapo. Hujamzungumzia, kuna Rapcha
Kuna Rapcha ya
Yeah.
hapo. Kwa sababu Rapcha tulikuwa naye leo.
Huyo ni yeah,
leo. Yeah.
Before hujakuja hapa na amekuzungumzia vizuri kafurahi.
okay. Kabisa kabisa, kwa sababu tukiangalia huku upande wa Rapcha, actually hata leo ilibidi awepo, lakini aliniambia pia, akaniambia kabisa na interview, alikuwa na interview na nyinyi.
Yeah.
Kwa hiyo Rapcha ni msanii mkali kama tunavyojua. Nilifanya ngoma na Rapcha, kulikuwa na ngoma na Young Killer, zilikuwepo zote kwenye album.
Okay.
Ndio.
Lakini labda sasa hivi nitumie nafasi hii kumuomba radhi my brother, nimuombe radhi my brother Young Killer kwa sababu nilimwahidi hii project itakuwepo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu sikufanya mimi
Arrangement ya muziki, eh.
arrangement ya mziki na nini, I mean arrangement ya nyimbo kwenye album, nilimpa hilo sikio meneja yangu.
Ndio.
Kwa hiyo yaweza kuwa ngoma zilikuwa ni nyingi akagafilika ameisahau, lakini binafsi naamini katika uwezo wake na naamini katika anachokifanya. Ilikuwa ni ngoma kali, na baada ya album I'm pretty sure na lazima niachie kwa sababu ni ngoma kali.
Okay.
Ila nje ya hapo tukimwangalia ya Rapcha kama Rapcha, tunajua uwezo wake wa kuandika, tunajua na ukikutana na mimi pia ni yani kuna baadhi ya vitu element tunafanana. Umeona?
Nishaelewa.
Ni mpenda mziki, anapenda mziki, anajiamini kwenye anachokifanya na anafanya kitu chake yeye kama yeye. Umeona? Kwa hiyo kwenye industry ngumu sana kukutana na mtu ambaye anafanya kitu chake yeye kama yeye na anajikubali.
Yeah.
Wengi sana tumekuwa tunafanya vitu ambavyo wengine wanafanya. Umeona? Kwa hiyo kwa yeye niliona na hiyo spirit ambayo ni kwa mwanamuziki kuwa nayo inaweza kufanya ufike mbali, kama tunavyoona kina Brother Alikiba, Mr Blue, kina FA wamefika mbali kutokana mpaka leo taste yake ni ngumu kuipoteza kutokana na akiamini kile anachokifanya.
Yeah. Nilikuwa nasema kwamba Sumu imetoka juzi na bado inafanya vizuri sana.
Yeah. For sure.
Tunakopita kote unasikia Sumu, Sumu and everything.
Yeah.
Lakini wewe unakuja kuachia album leo na launch officially kabisa. Like una launch kwa sababu tunasema ni njia ya kutoka, kwa sababu tayari bro amerudi, of course yupo siku zote, lakini amefanya kama kusafisha barabara na wewe unaingia, so unahisi albamu itaenda kufanya vizuri, au ilikuwa ni arrangement ya muda mrefu sana, sema imekuja kugongana na Sumu katikati?
Yeah. Kabisa. Naweza kusema ni arrangement ya muda mrefu tulipanga, lakini ya Mungu mengi imekutana. Hata ngoma ambayo Marioo ametoa, kuna wengine walishaanza kumjudge bro, ah, mbona Tommy anatoa ngoma na wewe unatoa ngoma, unajua? Lakini sisi tunaamini katika vitu vizuri. Marioo anafanya kitu chake kizuri na mimi nafanya kitu changu kizuri. Mashabiki ni kwa ajili yote ya mashabiki, na mwisho wa siku ni biashara. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda Brother Ali asitoe ngoma nitoe mimi au mimi nitoe yeye asitoe, no.
Yeah.
Ninachoangalia tu ni mazingira ya kibiashara na jinsi gani tunaweza kusapotiana. Brother Ali leo yupo hapa anasupport jambo langu, japo ametoa nyimbo na Marioo na japo ana nyimbo yake nyingine ya Sumu amefanya, lakini ni mtu ambaye muda wote anajaribu kujitoa kwa ajili yangu.
Okay.
Nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na namna ambavyo watu wako unajua watu wanahamu sasa hivi, kwa sababu ukishaona kuna nyimbo zaidi ya 10 na 10 na alafu Tommy Flavour huyu hapa hatumuonioni sana bwana akija mikoani, ushanielewa eh?
Yeah, sure. Yeah.
Na meneja wako au na management mshajiandaa kwamba Heir to the Throne tutaifanyia tour au kuna mpango gani
Yeah, for sure. Of course, kuna kipindi nilikuwa nataka nifanye Tommy Flavour na kuja mikoani, lakini nikaihold kutokana na wakaniambia kwa nini usiachie album kabisa ili ukija kufanya tour iwe rahisi, tayari kuna project ushaziachia. Kwa hiyo hiyo ndio lengo, ndio maana nikaihold mpaka kipindi hichi. Kwa hiyo kwa sasa hivi album nishatoa, na actually hata mwezi huu kwenye wiki hizi karibuni wategemee tena kukutana na jambo lingine kubwa kutoka kwangu.
Okay.
Kwa hiyo huu ni mwanzo kama nilivyosema, mwaka huu nataka nihakikishe nimetoka stage moja kwenda stage nyingine kubwa zaidi kutokana na ile kiu ya mashabiki zangu kwa muda mrefu. Kila mwaka nimekuwa nikitoa kazi kwa kusuasua. Kwa hiyo this time nimeamua bora nifungule, nivunje kabati kabisa.
katika?